Mapema sana. Watulie. Waache, na mimi hili pia viongozi wameliona, waache uongozi pamoja na mwalimu afanye kazi yake. Hichi kilichotokea nafikiri kimekwenda kumkumbusha Kamara maana ya kwa nini anatakiwa kuwa mita chache katika goli lake. Kwa hiyo kimemkumbusha kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo binafsi jamani, hebu gombaneni huko basi.
KK wanasema ubaya ubwela umeanza kurudi.
Hapana, hapana. Timu leo imecheza vizuri kwa upande mmoja, kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, kuna namna timu imeweza kuperform vizuri. Mwacheni bwana katu. Sijui unanielewa?
Watu wamejaa.
Yes, watu wamepanic.
Watu wamejaa.
Watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic. Lakini niwaambie kitu kimoja, wana Simba wanapaswa kurelax, wanapaswa kutulia. Kelele zetu, kulumbana kwetu kwa mapema kutaifanya timu ikose maana ya kutulia. Kwa hiyo relax. Haya ni matokeo. Matokeo nafikiri hakuna pressure yoyote ambayo inakuja kwenye mchezo ambao unafuata. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndio ambacho kimetokea leo. Yaani lazima ukubali kwamba leo nimekosea na makosa makubwa yametokea kwa goalkeeper wetu. Makosa yaliyotokea leo yamekwenda kumkumbusha Kamara kwamba kwanza yeye ni goalkeeper mkubwa, anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Sijui unanielewa vizuri. So kilichotokea leo ni katika matokeo ya mpira. Binafsi nimeyapokea matokeo kwa maana kugawana alama, lakini wana Simba walila, yani watulie, kwa sababu wanavyoanza kelele hizi, mwisho wa siku wataipelekea timu kukosa utulivu. Kwa hiyo wa relax. Kama ambavyo tulikuwa tunashinda vizuri, tuna enjoy, tunafurahi, wakubali kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kilichotokea hapa kila mtu amekiona. Watu wanalia sana na uongozi. Kwa nini tumeambiwa hatuwezi kushinda mechi tano mfululizo? Exact tunapaswa kuhoji kwa nini? Why? Yani za wazi ama za
Sema hamwezi kushinda mechi tano mfululizo, yaani kama alitabiri.
Yes. Hii kauli inatakiwa ipelelezwe. Lazima ifanyiwe ubaya ubwela. Yani hujuma kwamba tunahujumiwa.
Shaka na hali
Nafikiri kuna namna viongozi wao wenyewe wanajua namna ya kudili na hili jambo. Yaani wala tuwafundishi. Wanajua, wanaelewa namna ambavyo wanaweza kadili na jambo kama hili. Kwa hiyo binafsi nimepokea matokeo, lakini tumekosea leo, tumegawana alama kwenye mechi ambayo tulistahili kupata ushindi. Lakini mimi binafsi nimepokea. Kwa hiyo watu wa Simba, mashabiki, wanachama watulie, yani wa relax. Sijui umenielewa vizuri? Yeah.
pressure, mtani jana ameshinda 4, leo mmetoa sare, alafu mchezo unaofuata ni dhidi yao.
Yani pressure, yani umbali wa mita nyingi sana kutoka kwenye goli lake. Kwa hiyo goli la pili ukiliangalia, mimi goli la kwanza sijaliona kwanza. Nimeshtukia tumefungwa. Yaani ukiniambia goli la kwanza labda niende nikarejee huko. Yaani nimeshtukia tumefungwa, yani sijaliona. Ila goli la pili linafungwa nalishuhudia, yani naona kabisa lile pale goli tunafungwa.
Uliona kabisa linakuja ile.
Yes, wakati mpira umepigwa kwa sababu Coastal wametumia counter attack. Lakini wametumia pia madhaifu ya Kamara kusogea mbele zaidi, mwisho wa siku wameweza kupata goli. Matokeo haya isiwafanye wana Simba wakapaniki. Ligi ndo kwanza imeanza, lakini kikubwa lazima tujiulize maswali ya msingi sana. Kuna kauli moja ilikuwa inasema Simba hawezi kushinda mechi tano mfululizo. Na kweli leo imetokea tumesuluhu. Sijui unanielewa. Sasa hiyo sio shida yetu sisi. Si nini? Yani lilishawahi kusemwa hilo jambo kwamba Simba hawezi kushinda mechi tano mfululizo. Kweli leo tumesuluhu. Sasa kuna kitu ambacho viongozi wanapaswa kuwajibika kwa haraka zaidi. Yaani hatutaki kuwatupia lawama, lakini wanapaswa tu kuwajibika kwa haraka ukifanyia kazi hichi kitu. Yaani haiwezekani tu anatokea kimbaumbau mmoja huko anasema Simba haiwezi kushinda mechi tano mfululizo. Na kweli mwisho wa siku tumekuja
Simba ambaye amewaka.
Alafu tumedraw mechi ambayo tulipaswa kushinda kwa 100%.
Nyumbani KMC.
Yes. Kwa hiyo binafsi mashabiki watulie, wa relax. Sio umenielewa? Mpira umeamua matokeo. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Tumekiri kwamba yes, leo kwa asilimia kubwa magoli ambayo yamefungwa ni magoli ambayo kwa asilimia kubwa yamesababishwa na golikipa wetu Musa Kamara bilioni 7. Kwa hiyo umbali wa mita nyingi sana kutoka kwenye goli lake. Kwa hiyo goli la pili ukiliangalia, mimi goli la kwanza sijaliona kwanza. Nimeshtukia tumefungwa.
Yaani ukiniambia goli la kwanza labda niende nikarejee huko. Yaani nimeshtukia tumefungwa, yaani sijaliona. Ila goli la pili linafungwa nalishuhudia, yaani naona kabisa lile pale goli tunafungwa.
Ah, uliona kabisa linakuja ile.
Yes, wakati mpira umepigwa kwa sababu Coastal wametumia counter attack. Lakini wametumia pia madhaifu ya Kamara kusogea mbele zaidi, mwisho wa siku wameweza kupata goli. Matokeo haya isiwafanye wana Simba wakapaniki. Ligi ndo kwanza imeanza, lakini kikubwa lazima tujiulize maswali ya msingi sana. Kuna kauli moja ilikuwa inasema Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Na kweli leo imetokea tumesuluhu. Sijui unanielewa. Sasa hiyo sio shida yetu sisi. Si nini? Yani lilishawahi kusemwa hilo jambo kwamba Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Kweli leo tumesuluhu. Sasa kuna kitu ambacho viongozi wanapaswa kuwajibika kwa haraka zaidi. Yaani hatutaki kuwatupia lawama, lakini wanapaswa tu kuwajibika kwa haraka kukifanyia kazi hichi kitu. Yaani haiwezekani tu anatokea kimbaumbau mmoja huko anasema Simba haiwezi kushinda mechi 5 mfululizo. Na kweli mwisho wa siku tumekuja alafu tumedraw mechi ambayo tulipaswa kushinda kwa 100%.
Simba ambaye amewaka nyumbani KMC.
Yes. Kwa hiyo binafsi mashabiki watulie, wa relax. Sio umenielewa? Mpira umeamua matokeo. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Tumekiri kwamba yes, leo kwa asilimia kubwa magoli ambayo yamefungwa ni magoli ambayo kwa asilimia kubwa yamesababishwa na golikipa wetu Musa Kamara bilioni 7. Kwa hiyo ni mapema sana. Watulie. Waache, na mimi hili pia viongozi wameliona, waache uongozi pamoja na mwalimu afanye kazi yake. Hichi kilichotokea nafikiri kimekwenda kumkumbusha Kamara maana ya kwa nini anatakiwa kuwa mita chache katika goli lake. Kwa hiyo kimemkumbusha kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo binafsi jamani, hebu gombaneni huko basi.
K wanasema ubaya ubwela umeanza kurudi.
Hapana, hapana. Timu leo imecheza vizuri kwa upande mmoja, kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kuna namna timu imeweza kuperform vizuri. Mwacheni bwana katu. Sijui unanielewa?
Watu wamejaa.
Yes, watu wamepanic.
Watu wamejaa.
Watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic. Lakini niwaambie kitu kimoja, wana Simba wanapaswa kurelax, wanapaswa kutulia. Kelele zetu, kulumbana kwetu kwa mapema kutaifanya timu ikose maana ya kutulia. Kwa hiyo relax. Haya ni matokeo. Matokeo nafikiri hakuna pressure yoyote ambayo inakuja kwenye mchezo ambao unafuata. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndio ambacho kimetokea leo. Yaani lazima ukubali kwamba leo nimekosea na makosa makubwa yametokea kwa goalkeeper wetu. Makosa yaliyotokea leo yamekwenda kumkumbusha Kamara kwamba kwanza yeye ni goalkeeper mkubwa, anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Sijui unanielewa vizuri. So kilichotokea leo ni katika matokeo ya mpira. Binafsi nimeyapokea matokeo kwa maana kugawana alama, lakini wana Simba walila, yani watulie. Kwa sababu wanavyoanza kelele hizi, mwisho wa siku wataipelekea timu kukosa utulivu. Kwa hiyo wa relax. Kama ambavyo tulikuwa tunashinda vizuri, tuna enjoy, tunafurahi, wakubali kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kilichotokea hapa kila mtu amekiona. Watu wanalia sana na uongozi. Kwa nini tumeambiwa hatuwezi kushinda mechi 5 mfululizo? Exact tunapaswa kuhoji kwa nini? Why? Yani za wazi ama za
Sema mwezi kushinda mechi 5 mfululizo. Yaani kama alitabiri.
yes. Hii kauli inatakiwa ipelelezwe. Lazima ifanyiwe ubaya ubwela. Yani hujuma kwamba tunahujumiwa.
Shaka na hali
Nafikiri kuna namna viongozi wao wenyewe wanajua namna ya kudili na hili jambo. Yaani wala tuwafundishi. Wanajua, wanaelewa namna ambavyo wanaweza kadili na jambo kama hili. Kwa hiyo binafsi nimepokea matokeo, lakini tumekosea leo, tumegawana alama kwenye mechi ambayo tulistahili kupata ushindi. Lakini mimi binafsi nimepokea. Kwa hiyo watu wa Simba, mashabiki, wanachama watulie, yani wa relax. Sijui umenielewa vizuri? Yeah.
pata pressure mtani jana ameshinda 4, leo mmetoa sare, alafu mchezo unaofuata ni dhidi yao.
Yani pressure ya nini?